Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukajifunze neno la Mungu, na kama huja subscribe, tafadhali subscribe, like na utoe comment hapo chini. Na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Petro wa pili 2, Petro wa pili 2. Tunaanzia ile 1 tukishuka tukajifunze manabii wa uongo na adhabu yao. Manabii wa uongo na adhabu yao. Leo tunaenda kujifunza manabii wa uongo wametajwa vipi kwa Biblia, wanaozungumziwa wako vipi na wanakaa vipi. Nitaenda kusoma kwa uwezo wa Mungu ili tukaweze kujua kiini zaidi kilicho kwa Biblia ni gani. Tusisikize maneno ya watu bali tuangalie neno la Mungu linasema nini kuhusu manabii wa uongo. Na nitasoma kuanzia 1, inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu watakavyo kuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengine watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata nje ya hukumu. Wala hakuuachia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu, mjumbe wa haki, na watu wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa waliomcha Mungu. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara ya watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya hayo. Akamwokoa Lutu yule mwenye haki, aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Basi Bwana hajua kuwaokoa wateua na majaribu, na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Na hasa wale waufuatao mwili katika tamaa na mambo machafu na kudharau mamlaka, wenye ushupavu, wenye kujikinai, hawatetemeki wakitukana matukufu, ijapokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu hawaleti mashtaka mabaya juu yao mbele za Bwana. Lakini hao kama wanyama wasio na akili, ambao walizaliwa kama wanyama tu na kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo wasiyoyajua, wataangamizwa katika maangamizo yao. Wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa udhalimu wao, wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa, wamekuwa ni mawaa na aibu, wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao za upendo, wafanyapo karamu pamoja nanyi, wenye macho yajaao uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wana wa laana.
Wakiiacha njia iliyonyoka wakapotea, wakiifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori, aliyependa ujira wa udhalimu. Lakini alikaripiwa na uhalifu wake. Mwenye punda aliyeweza kusema akinena kwa sauti ya kibinadamu aliuzuia wazimu wa nabii yule. Hawa ni visima visivyo na maji na mawingu yachukizwayo na tufani, ambao weusi wa giza ni akiba waliowekewa. Maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi, huwahadaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaoenenda katika udanganyifu, wakiwaahidi uhuru wao wenyewe ni watumwa wa udhalimu. Maana mtu akishindwa na mtu huyu hutumwa na mtu yule. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri wao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ila ile amri tofauti waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile methali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudia kugaagaa matopeni. Mungu awabariki mpaka kipindi kingine. Tutaendelea kujifunza tuweze kujua neno la Mungu linavyosema na linavyotufundisha. Shalom.